Jambo na karibu tena mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV popote uliko, na kushukuru kuchagua channel yako ya Didas TV popote uliko. Tuangazie uso na taarifa toka tarafa la Fizi, ambako hali ya kibinadamu katika nyanda za juu na za kati za tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini bado ni mbaya na inasababisha wasiwasi unaongezeka na hali mbaya ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na ghasia za mapigano, aliripoti ya mkuu kiongozi wa tarafa la Fizi Sami Badibanga Jumatano Julai 16 mwaka 2025. Mapigano ya kivita kati ya vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinavyoungwa mkono na vikundi vya kujilinda vya wazalendo dhidi ya muungano wa waasi unaoundwa na Red Tabara Twirwaneho M23 AFC yanasababisha wimbi la watu wengi kuhama kwao katika tarafa la Fizi. Kulingana na msimamizi huyo wa tarafa la Fizi, Sami Badibanga Kalonji, maelfu ya watu wanaokimbia ghasia wanajikuta katika hali mbaya ya maisha, wakinyimwa mahitaji ya kimsingi kama vile chakula, maji ya kunywa, matibabu na malezi. Bwana Sami Badibanga anachukizwa na ukweli sio wa kibinadamu unaodhihirishwa na mazingira magumu ya watu waliokimbia makazi yao, walio katika hatari nyingi, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya utapiamlo, ukosefu wa usalama na kadhalika. Ujumbe wa kibinadamu ulionekana hivi karibuni katika eneo hilo. Dhamira yake inatamani mahitaji ya dharura ya watu waliohamishwa ili kuandaa jibu linalofaa kwa mgogoro huu. Kuwepo kwa ujumbe huu unawakilisha, kwa mujibu wa msimamizi wa tarafa la Fizi, hatua ya kutia moyo kuelekea usaidizi thabiti na uendelevu zaidi kwa wahamiaji wa ndani. Tuangazie uso huko maeneo ya Misisi ambako sehemu za Botale wanafunzi wawili wapoteza maisha kwenye mto Kimbi, na wanafunzi hao wanasemekana wanatoka maeneo ya Misisi ambako walikuwa wanajielekeza huko kwa Butale kufanya mitihani. Ni mwisho wa habari hii, msikilizaji mpendwa, mtazamaji wetu wa Didas TV popote uliko, na kushukuru tena kuchagua channel yako